Mwananchi Digital ni siku nyingine tena, kipindi cha Dada na Kitaa kipo maeneo ya Mpigi Magoe, na lengo ni kutaka kuzungumza na binti anayefahamika kwa jina la Neema ambaye yeye anajihusisha na masuala ya kupiga kinanda. Lakini sisi tunataka kufahamu ni kitu gani ambacho kilimvutia binti huyu akajikita zaidi na kwenye masuala ya kupiga kinanda na masuala mengine, kwa sababu tunajua kwenye fani ya muziki yako mambo mengi mbalimbali yanayopatikana, lakini yeye amejikita zaidi kwenye masuala ya kupiga kinanda na anapiga kinanda katika kanisa hili linalopatikana maeneo haya ya Mpigi Magoe. Ungana nami ili uweze kupata full interview kamili kutoka kwa binti huyu. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na kama nilivyokuambia hapo awali, tupo maeneo ya Mpigi Magoe. Tumekuja kuzungumza na dada ambaye anajihusisha na masuala ya kupiga kinanda, lakini tunataka kujua historia yake kwa ufupi na nini ambacho kimempelekea yeye akajikita kwenye issue hizi na asijihusishe kwenye masuala mengine kama biashara na vitu kama hivyo. Tupo naye hapa, tutaenda kupiga story mbili tatu ili wewe mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital uweze kufahamu mengi na mengi kuhusu binti huyu. Mambo
Safi mzima.
mzima, mbona umepoa sana?
Hamna kitu.
Au jala?
Hapana, nimekula.
Changamka basi. Unaitwa nani?
Naitwa Neema Boniface.
Unaitwa Neema Boniface, ambaye ni unajihusisha na issue za kupiga kinanda.
Ndio.
Kabla ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukajikita na masuala ya kupiga kinanda, nataka kujua kwanza historia yako kwa ufupi.
Mimi nimetokea mkoa wa Tabora. Nimekuja huku. Nimetokea mkoa wa Tabora. Nimetokea mkoa wa Tabora, nimekuja huku kumsalimia dada yangu. Nikafika huko, nikapenda muziki, nikaamua kujifunza muziki.
Umesema umetokea mkoa wa Tabora ukaja kumsalimia dada yako. Ilikuwa ni mwaka gani?
2017.
2017. Kwa hiyo 2017 ndo ulivyofika huku ndo papu ukapenda muziki? Au nilikuwaje mpaka ukajikuta unapenda muziki?
Sababu niliona tu vijana wanapiga na mimi nikavutiwa na upigaji wao.
Kabla ya hapo ni kitu gani ambacho ulikuwa unajishughulisha nacho?
Hapana. Nilipotoka kule nilikuwa nasoma form 4, nilipofika huku nilikuja tu kumsalimia dada yangu, nilipofika huku nikakaa. Nilipoenda kanisani nikakuta watu wanajifunza kibodi. Nikavutiwa na ule upigaji wao, nikaamua na mimi kujifunza.
Form 4 umemaliza mwaka gani?
2016.
Wewe una miaka mingapi?
Miaka 21.
Miaka 21. Kwa hiyo ni mtazamaji unataka kuona hapo ni binti mdogo na hivi sasa anajikita kwenye masuala ya kupiga kinanda. Unaweza ukashangaa wewe ni mkubwa lakini hujui mambo ya vinanda. Sasa tuendelee naye. Kwa hiyo ni nani ambaye alikuchukua labda akakuleta kwenye masuala haya, au ni kijana gani ambaye alikuchukua akakwambia kwamba wewe unaweza ukapiga kinanda?
Mimi mwenyewe tu nilipenda, nikamwambia anifundishe.
Ni nani?
Aniwa mali ya papa. Jina lake
Ni nani?
anaitwa Festo.
Festo. Ambaye huyo Festo ulikutana naye wapi?
Nilimkuta mahali hapa
Kanisani. Kama kanisani umeanza kuja lini?
mwaka wa 2017.
Mwaka 2017. Okay. Na ni kwa nini umeamua kujikita kwenye kupiga kinanda kwenye makanisani na sio sehemu nyingine, labda kwenye mabendi?
Sababu na nilijifunza muziki kwenye kanisani, sijawahi kujifunza kukaa nikapiga kwenye bendi wala sehemu nyingine, napiga tu sehemu za kanisani.
Watu wanakuchukuliaje kitu ambacho unakifanya?
Kila mtu akiona anashangaa, sababu ni wasichana wachache ambao wanafanya kama kazi ya kupiga kinanda. Sehemu nyingi wapo ni wavulana tu. Kwa kila mtu anafurahia kazi yangu ninayofanya.
Mbali na issue ya kupiga kinanda, ni issue gani nyingine ambayo unajikita nayo zaidi?
Ninafundisha watoto.
Wapi?
Mahali hapa.
Hapa hapa kanisani. Tukiachana na issue nyingine, yani tofauti na mambo ya kanisani, ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho, labda biashara
Hapana.
au unajishughulisha na kitu kingine? Na nimeona umevaa engagement.
Ndio.
Umevalishwa pete, si ndio? Huyo mwanaume labda umempatia hapa hapa kanisani baada ya kuona unapiga kinanda, au ni umetoka naye Tabora
Nimempatia hapa hapa.
baada ya kupiga kinanda? Wow. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho alivutiwa na wewe, au ndio ule upigaji kinanda wako mpaka akakufuata, au ni kitu gani ambacho alivutiwa nacho kutoka kwako?
Alinipenda tu. Alinipenda tu.
Alikupenda. Wewe ulijuaje kama anakupenda?
Aliniambia ananipenda.
Kwa hiyo kukwambia anakupenda tu basi.
Na kazi yangu pia alifurahishwa nayo, ndio maana akavutiwa akaamua kunifuata.
Kwa hiyo kitu ambacho kilimfanya mpaka yeye akakufuata ni kitu ambacho unakifanya, si ndio? Unawashauri nini mabinti wenzako kuhusiana na masuala ya kupiga kinanda?
Nawashauri kwamba ni kazi nzuri ambayo hata wao wanatakiwa wajifunze, sababu ukiwa katika kazi hii, yaani watu wanakuwa wanashangaa, wanabarikiwa na kazi unazofanya yani. Kwa hiyo hata sifa zinakuwa nyingi. Mbona kama huku kwetu hamna mtu anayepiga kinanda msichana, ni mimi tu peke yangu.
Kanisa lilikuwa lina mpiga kinanda wa aina gani?
Nilikuwa nampiga kinanda wa kiume. Wa kiume.
Ambaye sasa hivi wewe yuko wapi? Au baada ya wewe kuja ndo akaamua achane na masuala ya kupiga kinanda, au yeye mnashirikiana naye?
Yeye alifunguliwa kanisa mahali pengine anahudumu huko. Kwa hiyo hapa napiga mimi.
Unajua kwenye kazi yoyote lazima iwe na changamoto. Mimi nataka kujua ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye issue yako hii ya kupiga kinanda.
Changamoto zipo. Muda mwingine unakuwa uko mwenyewe hauna nanili. Kama unafanya kazi na wengine wanakusupport, unakuwa unajisikia vizuri. Lakini saa zingine hamna kusupport.
Ukisema kusapoti unamaanisha nini? Support gani ambayo wewe unahitaji?
Ikawa na wasichana wengine hapo wanapiga na wenyewe wavutiwe na kazi, yaani wanisupport na wenyewe wavutiwe na kazi yangu.
Kwa sababu inakuwa ngumu. Au wakikuona labda wanaanza kukurushia maneno, huyu naye sijui nini anajishaua hivyo.
Hapana. So
Maneno maneno ya hayapo.
hapana hamna.
Kwenye unajua bwana, kwenye kupiga kinanda sidhani kama utakuwa tu yani unafikiria hapa ulipo. Yani kuna mtu labda atakuwa anakuinspire na kuvutia kupiga kinanda. Labda ni mtu gani ambaye ukimtazama unawish kuwa kama yeye siku moja?
Kuna mkaka nilimuona kanisa moja anakaa pale sehemu moja inaitwa Machimbo. Natamani na mimi siku moja nipige niwe kama yeye. Ananivutia sana anapopiga kinanda.
Sasa ukisema Machimbo watu hawafahamu, wanataka kujua yeye ni labda ni wa kanisa au ni nani, anafahamika kwa jina gani.
Sababu mimi mgeni hata jina lake simjui. Ila tu nafahamu kanisa analosali. Anasali pale Machimbo kanisa TAG Victory pale. Ndo anasali mahali pale.
Kwa hiyo yeye ndo anakuvutia na unatamani kuwa kama yeye siku moja.
Natamani kuwa kama yeye sababu anapiga kinanda, yaani anavutia muziki wake.
Okay, unamwambia nini wa dada mabinti kama wewe ambao wamekaa tu nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote?
Ushauri wangu ni kwamba wasikae nyumbani, wajishughulishe. Kama mimi niliamua kujifunza muziki. Baada ya kufeli matokeo ya form 4 nikaamua kujifunza muziki. Sasa hizi naona furaha kuwa na kazi ya kufanya. Najisikia furaha. Kwa ushauri wangu ni tu wasikae nyumbani, wajifunze.
Una plani gani za kuendelea kusoma? Nisije nikasema mtu wakati kumbe wewe bado una plani zako.
Hapana. Nilikuwa na kitu kingine nilikuwa napenda kusomea Kompyuta ndio napenda kusomea, lakini kama itawezekana nitasomea hapo baadaye.
Ikawaje?
Bado sasa sijapata huo muda wa kunanili wa kwenda kusomea hicho kitu, ila napenda kwenda kusomea.
Kwa hiyo tatizo ni muda au tatizo ni wa kukuwezesha?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni mtu wa kukuwezesha, ukiwezeshwa unaenda kusoma kompyuta.
Ndiyo naweza.
Unajua katika muziki wengi wanajiingiza kwenye masuala ya muziki, kupiga kinanda kutokana na historia fulani labda nyuma. Unakuta mwingine labda babake alikuwa anajihusisha na upigaji kinanda, au labda mamake labda alikuwa ni msanii fulani, unakuta mtu sasa anaiga ile fani ambayo mamake alikuwepo nayo. Labda kwa upande wako wewe, kwa familia yako, labda kuna mtu yoyote ambaye alishawahi kujiingiza kwenye masuala ya kupiga kinanda?
Hapana, mimi tu ndio wa kwanza. Mimi nimefika huku nikaingia kanisani, baada ya kuingia kanisani nikajifunza mambo ya uimbaji. Baada ya kuimba, baadaye nikaona kwa nini sijiendeleze tu, nikaamua kujifunza kibodi. Lakini katika familia yetu ni mimi tu peke yangu, mama, baba wote hawapo, hawajawahi kujifunza kinanda wala hawapo kwenye fani ya muziki.
Na familia yako inakusapoti vipi kwa kile ambacho unakifanya?
Wanayo furaha kazi ninayoifanya, wanavutiwa na kazi ninayoifanya.
Kwa upande labda wa mpenzi wako, umesema pia mpenzi wako umempatia hapa hapa. Kuna siku labda alishakwambia mimi nikisha kuoa nataka kazi unayoifanya uiache?
Hapana, hajawahi kuniambia.
Na ni kitu ambacho anakipenda unachokifanya.
Ndiyo, anakipenda.
Na ni kwa nini ujiingiza kwenye issue za kupiga kinanda na usijikite kwenye issue za labda DJ, kwa sababu fani ni ile ile, umesema umejiingiza kwenye masuala ya muziki, udj, kupiga ngoma, lakini ukaona kinanda ndo kitu ambacho unakipenda. Ni kwa nini?
Kinanda ndio nilianza kujifunza, nina plan ya kujifunza vingine, sababu mahali hapa ipo kinanda tu. Ila kama vikitokea drum, vyote na gitaa kupiga, vyote na plan ya kujifunza. Sababu hapa kanisani kwetu kuna kinanda tu.
Kwa hiyo kinanda chako unakipiga tu kanisani, labda hujawahi kupiga sehemu nyingine kwenye mabendi?
Hapana, naenda tu makanisa mengine ila sijawahi kupiga kwenye mabendi.
Basi mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, sisi hatuna la ziada kutoka maeneo haya, na imani umefurahia kitu ambacho Neema amekuletea mbele ya macho yako. Amepiga kinanda na wewe umeshuhudia kwamba ni mtaalamu wa masuala haya, lakini amezungumzia kuhusiana na familia yake inamchukuliaje kwa kitu ambacho anakifanya, lakini kupitia kinanda hiki hiki ameweza kupata mchumba na hivi karibuni ataenda kuolewa. Basi niliyekuandalia kipindi hiki ni mimi Elizabeth Joakim.